Waliokombolewa, walioumbwa na wana wa Mungu kama wafalme waliotiwa mafuta. Halafu tukaingia mwana wa Mungu na ufafanuzi wake ambaye ni Yesu Kristo. Sasa asubuhi hii, hebu twende katika mojawapo ya neno lililotafsiriwa katika Biblia Agano la Kale lililoandikwa mara 9, ambalo ndiko kuna jasho nyingi mno katika tafsiri za Kiingereza, lakini pia katika tafsiri mbalimbali katika kujitahidi kulieleza hilo neno. Mojawapo ya mafungu tutakayosoma ni katika Yohana Injili 3 mstari wa 16. Hebu tusome wote, 1, 2, 3. Hata ili kila mtu hilo fungu hilo ni mojawapo ya mafungu 9 yanayotaja neno mwana pekee katika lugha ya Kiyunani. Hilo neno mwana pekee kwa Yunani wanaliita monogenes. Monogenes. Na leo tutaliona hilo pekee, monogenes. Monogenes ambalo limetafsiriwa mwana pekee katika mafundisho ya watu kadha wa kadha na waandishi wanaopinga Utatu Mtakatifu wamelitafsiri monogenes kama ifuatavyo. Moja, kuzaliwa, birth. Hiyo ndiyo wanaoitumia sana, na sapoti wanaoitumia wale ambao hawajasoma lugha, wanaoitumia hiyo sapoti wanaitumia wakijenga katika lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Mwana pekee, ama unasikia neno mzaliwa wa kwanza, ambalo hilo neno, kwa sababu sihitaji kuingiza maneno zaidi ya moja, tusije tukachanganyana inapofika kwenye kitu kama hiki. Hata darasani ukifundisha hizi lugha usiende sana, tutachanganya wanafunzi. Kwa hiyo hilo unaosema mzaliwa wa kwanza, prototokos, ambalo linatofautiana kidogo na monogenes. Mwana pekee wanalijenga katika hiyo mzaliwa, mwana pekee. Halafu wana pia Kiingereza the begotten, begotten son. Katika hizi lugha mbili hizi, begotten son, mwana pekee, wa kwanza, wakiunganisha na prototokos lile, wakishaunganisha wanachanganywa na matumizi ya neno hilo hilo katika mafungu yafuatayo. Yako kadhaa, niwaambia yako 9. Wanachanganya kwa sababu limetumika mara 9. Hebu soma kitabu hiki cha Luka sura ya 7 mstari wa 12. Napo limetumika monogenes. Luka 7:12.
12. Anasema, Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
Anasemaje?
Ni mwana pekee wa mamaye.
Mwana pekee wa mamaye
ambaye ni mjane.
Lile neno monogenes liko hapo. Kwa hiyo wakasema kama yule mwana mjane wa Naini Ametumika kwa hilo neno monogenes. Kwa hivyo upekee wa Yesu pia ukahusianishwa na, sikiliza vizuri, time, muda. Kwa maana mwana pekee begotten, aliyepatikana. Kwa hiyo kama amepatikana, ana beginning, ana mwanzo. Kwa hiyo ana relate monogenes with the time. Wakati monogenes it is irrespective with time, halihusiani, but is the matter of fact. Sikiliza kidogo hapa ambayo tunahitaji kuliona monogenes. Sasa linakuwaje hivi? Sasa kama huyu ni mwana pekee wa huyu mjane aliyekaa Nain, ambaye Yesu akashika jeneza na akasema kijana inuka, lakini anatajwa mwana pekee wa yule mama. Hiyo ni mojawapo ya maeneo yanayoleta ukungu kwa wanaoamini Yesu naye amezaliwa. Na ukiweka yale matumizi na tafsiri za lugha, hata ukienda King James Version begotten son, ukienda version za King James Version begotten son, kwa sababu begotten son inamaanisha amepatikana, na kama anapatikana anahitajika, anapatikana akiwa kwenye measurement, kwenye vipimo vya time, muda. Ndio maana utawasikia watu wasema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini alipatikana baada ya huyu baba. Kwa hiyo baba ndiye aliyefanya patikane. Kwa hiyo anaye beginning, kwa sababu ya begotten son. For so God loved the world. Hiyo ndio Yohana 3:16 wanavyotafsiri kwa Kiingereza. Wanatumia neno begotten, kwa hiyo aliyepatikana. Sasa hilo ni mojawapo ya maeneo fungu lenye tumika neno monogenes. Kwa hiyo mwana pekee wa yule mjane wa mji wa Nain. Lakini pia limetumika katika Luka sura ya 8 na mstari wa 42. Soma tena hapa, limetumika tena hapa monogenes.
Kwa kuwa binti yake yu katika kufa,
binti wa yule centurion yule karibu kufa,
ambaye ni mwana pekee,
ni mwana pekee wa yule akida. Monogenes. Yule binti alikuwa ni pekee wa yule afisa wa jeshi. Kwa hiyo limetumika pia monogenes. Kwa hiyo sasa ikiwa upekee wa binti wa yule akida, upekee wa yule kijana wa yule mjane, kadhalika baba naye ana mwana pekee. Kwa maana ipi? Ndipo sasa inakuja naye ameanza. Kwa hiyo with time, kwa hiyo kwa wakati. Haya ni maeneo yanayowashawishi wakaamini monogenes ina wakati. Sasa ngoja tuliingie kwenye neno lenyewe hilo monogenes. Monogenes ni maneno mawili ya Kiyunani yaliyoungana pamoja. La kwanza ni mono, la pili ni gines. Mono ndio nasikia inatumika kwa Kiingereza monotheism. Mono maana yake ni alone, pekee. Alone, pekee. Mono. Lakini gines lina maeneo matatu. Ndio maana naliona linatembea katika binti wa yule nani akida, ndio unamuona tena kijana wa yule mjane. Lina maeneo mambo matatu. Moja ni birth, kuzaliwa. Mbili ni nation, taifa. Tatu, kind. Kwenye kind hii hata Kiswahili ukienda kidogo kwenye maelezo utakapoeleza ndio utakuja kuelewa. Sasa kwa nini Wanaacha hii kind, wanatembea na hapo. Nimeeleza ni kwa sababu ya lilivyotumika kwa wahusika wale wengine, lakini ukienda kwa wahusika hao wote, tafsiri ya neno monogenes ikishawekwa hiyo maana zote tatu na ikawekwa na hiyo alone, inamaanisha one of a kind. One, yani alone, pekee ya aina. Kidogo nitaielezea. One of a kind. Monogenes, one of a kind. Kwa nini haiwezekani monogenes iwe kwa ishughulike na time? Nisikize vizuri, popote ukisikia monogenes haimaanishi, hailengi, haina shabaha moja ya muda. Haina muda, isipokuwa ina maana ya upekee, uniqueness, isiyohusiana na muda, ila inahusiana na uhusiano, relationship. Yule kijana wa yule binti ni wa pekee kwa sababu ya uhusiano aliyokuwa nao, ni wa pekee, hayuko mwingine kama huyo kwake, unequaled. Ndio yeye aliyekuwa naye. Yule akida alikuwa na binti, hakuna mwingine wa aina yake, unequaled, ni alone, ndiye pekee. Sasa angalia uelewa hilo neno pia linavyotumika katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 so mstari wa 17. Halafu tuone utafsiri wenyewe wa hilo neno unavyowekwa vema na maandiko matakatifu. Waebrania 11 mstari wa 17.
Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa, akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee.
Pekee, monogenes. Sasa ninyi wote mlioko hapa mtakubaliana na mimi kwa sababu ndivyo Biblia inavyoeleza kwamba Isaka ikiwa monogenes inamaanisha kuzaliwa, inamaanisha anaanza in respective with time, kwa kulingana na muda. Basi Biblia itakuwa inasema uongo kwa sababu Isaka hakuwa mwana pekee wa Ibrahimu. Hakuwa. Wakati Isaka anatolewa kuwa sadaka, alikwisha zaliwa Ishmaeli. Kwa nini iseme alikuwa anamtoa mwana pekee, ikiwa pekee inamaanisha kwa kuzaliwa, kwa hivyo hana mwingine? Biblia itakuwa inasema uongo. Ni upekee gani anayoeleza? Sio wa kuzaliwa, ila ni uniqueness na uhusiano. Twende kwa Wagalatia. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 22 na 23. Mwana pekee, monogenes. Hebu soma.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili.
kwamba Umesikia Biblia inachosema? Alikuwa na wana wangapi?
Wawili.
Sasa ndio maana kule anasema alimtoa mwana pekee. Kama uelewa utakuwa ni pekee, lazima uchakachue mafungu. Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi?
Anaelezea katika muktadha wa lile tukio la utoaji wa pale Moria. Alikuwa hajapata bado, Sara alikuwa hai, alikuwa bado hajafa, maana baadaye Ibrahimu alioa tena akazaa watoto tena wengine sita kwa mke yule Ketura. Kwa hiyo kabla hao wote hawajapatikana ni wawili tu, Ishmaeli na Isaka. Sasa hebu soma usikie anavyoeleza.
Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Mwesikia hiyo lugha? Mmoja kwa nani?
Mjakazi.
Mjakazi huyo aliitwa nani huyo mtoto? Ishmaeli. Mwingine kwa muungwana. Kwa muungwana aliitwa nani?
Isaka.
Sasa unaanza kujiuliza muungwana Kiswahili. Unajua Kiswahili nasema kwa sasa hii Sara yeye ti mtoto aliyepatikana Sara anaitwa ni muungwana. Kiswahili hicho. Ngoja tukiache kama kilivyo, soma usikie.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili.
Yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili. Yaani kama ukitafuta biological son of Abraham ni Ishmael. Na unisikize vizuri. Yaani mtoto wa kibiolojia wa Ibrahimu ni Ishmael. Hapa ndio maana nasema naenda kidogo kabisa. Endelea kusoma usikie.
Yule wa muungwana kwa ahadi.
Yule wa muungwana ni wa ahadi. Anakurudisha kule ujue hivi, aliposema Ibrahimu alimtoa mwana wa pekee, sio wa pekee kwa watoto wake, in relationship with the promise.
Amen.
Yaani kwenye ahadi ni unique, sio kwa kuzaliwa, kwa ahadi. Hakuna mwingine aliyeingia kwenye hiyo cycle, ni Isaka peke yake.
Amina.
Ndio maana wale wanaocheza na monogenes wanaiangalia, wanatembea nayo kwa time, wakati hilo neno halina uhusiano wa time, halina. Linahusiana na relationship, na relationship ambayo very unique. Kwa watoto wa Ibrahimu, mmoja ni biological, kwa hiyo ana relationship ya kibiolojia ambao ni wa Ibrahimu. Wa pili huyo ni, Biblia inaeleza kabisa, ni wa ahadi. Na unajua alipatikana baada ya wote, Sara na Ibrahimu wakiwa wameshakongoroka. Na Biblia imeandika tena, natumia lugha nzito, anasema walikuwa ni wafu, dead people. Katika kupata watoto walikuwa postmeridian. Jua lilishagazama. Na ndio uone Mungu anachokifanya, akabaka up umbo la uzazi, akabaka up maziwa, akabaka up hormones, piga rangi, weka msasa, ikawa nini? Made in heaven. Anacheza na Yesu wewe. Alisimamisha maziwa yakawa perpendicular. Na nataka iweze kujua, na unajua hilo ni Mungu anasema mwakani, na wakati huo ndani ya kipindi cha kuwa kwamba muda sio mrefu anakuwa hivi, wanaenda nchi ya kule ya Gerari, na kule Mwanzo 20 inasema walipomwona Sara wakamsifu kwa uzuri. Wakati huyu mama alishasema nimekwisha pita. Mungu alirudisha kila kitu. Ibrahimu, Mungu anasema Ibrahimu naye alikuwa ameshakwisha, ni bodi tu, hakuna injini. Mungu ndiye aliyeumba upya, the son of the promise. Hii sina habari ya kuelezea vizuri habari yule mtoto, lakini anasema mmoja ni wa mwili, mwingine ni wa ahadi. Kwa hiyo anaposema alimtoa mwanawe pekee, sio kwamba ndiye alikuwa mtoto wake pekee. Ukifanya hivyo umetafsiri monogenes in relation with time, wakati monogenes haina uhusiano na muda, Ina uhusiano na upekee, na upekee wa yule mtoto ni kwamba kwa yule mjane ni wa kwake, hana mwingine, kwa maana ya kwamba uhusiano alio nao one of a kind, yani kwa aina hiyo, kwa yule mama wa Naini ndio yeye tu. Ukienda kwa yule askari yule, ndio huyo binti yake pekee, yani katika uhusiano yeye na yule binti yake haupo mwingine tena. Ibrahimu alimtoa wa pekee, sio kwa kuwa ndiye alikuwa naye tu, alikuwa na Ishmaeli. Ikishakuwa hapa, ikishafika hapo, ndiposa inakuja lugha ile lugha alizaliwa, taiona kidogo, kwa sababu Biblia inaiweka wazi. Inaisemaje hiyo lugha? Kwanza nenda kitabu cha Matendo sura ya 13 mstari wa 33. Halafu turudi kwa Zaburi 2 mstari wa 7, kwa sababu ananukuu pale.
Matendo 13:33 ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili.
anasema Imeandikwa kwenye Zaburi ya ngapi? Imeandikwaje?
Wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
ndiwe mwanangu, Mimi leo nimekuzaa. Zaburi ya ngapi imeandikwa hivyo? Ya pili. Nenda Zaburi ya pili, alafu usome mstari wa 7. Wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Soma.
Nitaihubiri amri. Bwana aliniambia.
Alimwambiaje?
Ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
halafu Sasa hiyo ndio anaonukuu kule. Wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimefanyaje? Kwa hivyo hapa unamuona Yesu anakuwa tafsiri ya hiyo maneno inaenda sasa itumike kwenye monogenes, wakati monogenes haina maana hiyo. Kwa hiyo anasema aha, kwa hiyo baba alimzaa, wewe nimekuzaa. Nenda Waebrania sura ya kwanza, soma mstari wa 5 na mstari wa 6.
Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa?
kwamba Maana yake hakuna malaika aliyeambiwa lugha hiyo.
Na tena mimi nitakuwa kwake baba.
Mimi nitakuwa kwako baba,
na yeye atakuwa kwangu mwana.
Halafu wewe uwe kwangu mwana.
Sita. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni.
Hapo sasa amletapo mzaliwa wa ngapi?
Wa kwanza.
Yule neno prototokos, hilo Waebrania wanaliita bekora, liache tu hivyo. Anapomleta, lugha inatumika hapa the firstborn, prototokos. Anapokuja ulimwenguni, na ndipo inakuja, kwa sababu Kiingereza hakuna namna ya kusema, watasema tu the firstborn, kwa sababu hata Kiswahili naye ametafsiri mzaliwa wa kwanza. Lakini hilo neno kwa hakika prototokos ama bekora sio hiyo maana yake hiyo. Sasa hivi anapoeleza, anapokuja huyo, mimi nimekuzaa, wewe ndiye mwanangu, mimi niwe kwako baba. Soma usikie.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, Na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
asemaje? Anapokuja ulimwenguni wamsujudu malaika wangapi?
Wote.
Wote wa nani?
Wa Mungu.
Sikiliza vizuri. Na kwa kuwa Biblia inasema huwezi kusujudu kiumbe. Sasa jioni tutakuja kuiona vizuri hii inayoeleza, kwa sababu kwa nini wanapata mgogoro hapo? Wanapata mgogoro kwamba ni mwana wa kwanza kuumbwa na Mungu Baba. Kwa hiyo Baba wa kwanza kumuumba ni mwana, na wakashindwa kujibu hoja hizi. Kama atakuwa ameumbwa, basi huyo aliyeumbwa atakosa sifa ya kuitwa Mungu, kwa sababu Mungu hawezi umba Mungu.
Mungu anaumba kiumbe, haumbi Mungu. Kwa sababu sifa ya Mungu ni hii, hata kama utasahau popote. Sifa ya Mungu ni hii, hana mwanzo. Hana. Akishaumbwa tu umeanza na muda. Kwa lugha nyingine, uhai alio nao amekopeshwa. Na sasa hiyo lugha, uwe kwangu mwana, niwe kwako baba. Hapa ndipo shida iko, na unaiona hata ile Mithali sura ile ya 30, 30. Hebu soma 28 mstari wa 30.
28:30.
Hebu soma. Mithali, ngoja 8:30. 8:30.
Mithali 8:30.
Anasema,
ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi.
Alikuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Na ameanza kule juu kabla ya nini, na alikuweko, na alizaliwa kama stadi wa kazi. Sasa hii lugha hii, kwa sababu tunazungumzia habari ya kuzaliwa, ndio ambayo inaitwa kwa Kiingereza the incarnation. Ambayo incarnation kwa hiyo lugha hiyo wanaita hivyo, haimaanishi kuzaliwa kule kwa kuanza. Lakini kwa nini anaeleza uwe baba niwe mwana, wewe uwe mwana mimi niwe kwako baba, leo nimekuzaa. Lakini uambiwi mama yuko wapi, anamzaaje? Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Isaya 7 mstari wa 14. Hebu soma.
Isaya 7:14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Immanuel.
kwamba halafu Atamwita jina lake nani? Immanueli. Mathayo 1 mstari wa 21, 23, 25. Soma.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
alafu Dhambi zao. Alafu
haya yote yamekuwa ili litimie neno lilonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema.
Nabii Isaya huyo akisemaje?
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Immanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
alafu kisha Mungu pamoja nasi. Za kidogo hiyo ni jioni kidogo. Huyo anayezaliwa taitwa Mungu pamoja nasi. Hiyo lugha the incarnation ambayo Yohana anasema naye akafanyika mwili. Sikiliza vizuri hapa. Hiyo ni Yohana 1:14, akafanyika mwili. Waebrania 10, sikiliza anavyoieleza. Waebrania 10 soma mstari wa 5. Naye akafanyika mwili.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema.
Aha, anapokuja ulimwenguni asema. Kwenye ile Waebrania 1, amletapo mzaliwa wa kwanza. Hapa anasema ajapo ulimwenguni asema. Anasemaje?
Dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
bali Uliniwekea mwili tayari. The incarnation, kufanyika mwili. Kufanyika mwili hakuna sehemu yoyote kulifanya uungu wake uwe less. The less God.
Ndivyo anavyosema. Kwa hiyo yuko Baba ambaye ndiye mkubwa, alafu anakuja mwana ambaye ni less God, ni Mungu mdogo. Wakolosai 2 mstari wa 9. Sikiliza, huyo aliyekuwa hapa duniani huyo. Sikiliza anavyosema, kama alikuwa less God, je, alikuwa ni Mungu mdogo?
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu.
Haisemi utimilifu half. Nisikize vizuri. Katika yeye all the fullness of God. Kwa hiyo mtu yeyote akisema katika Kristo ni Mungu mdogo, anapolinganisha na Baba, lazima alete Biblia nyingine, kwa sababu katika yeye the fullness of God. Nisikilizeni watu wa Mungu, the fullness of God dwells. Kwa hiyo lazima utuletee Biblia nyingine itakayosema ni Mungu mdogo akilinganishwa na Baba. Naendelea kuelezea yale makosa yanayoambatanishwa na monogenes, ndio naendelea kuyatoa, Biblia ikiyaweka wazi hayo. Lakini wakati huo huo Timotheo ya kwanza sura ya 3 mstari wa 16, hii hoja ya ni Mungu mwana eti ni the lesser God, Mungu mdogo, hii inapatikana wapi kwenye maandiko? Haipo. Timotheo ya kwanza 3 mstari wa 16.
Na bila shaka asili ya utauwa ni kuu.
The mystery of godliness is great.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Umesikia, Mungu mdogo alifanyika mwili. Wamesema Mungu mdogo alifanyika mwili.
Hapana.
Mungu alidhihirika katika nini?
Mwili.
Oh, the fullness of God. Oh, the fullness of God. Halafu
akajulikana kuwa na haki katika Roho.
Roho Mtakatifu akathibitisha huyu ana haki, na anarejea kwenye Yohana 16 hii katika habari ya dhambi, haki na hukumu. Halafu
akaonekana na malaika.
Ndio ile malaika wakaona Mungu aliyefunuliwa katika mwili. Halafu
akahubiriwa katika mataifa.
Kahubiriwa Dodoma.
Mataifa.
Najua hata huku ni mataifa. Na anahubiriwa hapa Dodoma. Halafu
akaaminiwa katika ulimwengu.
Na wakamwamini pia Dodoma. Halafu
akachukuliwa juu katika utukufu.
Wakaona akipaa. Yaani huyo aliyefanyika mwili, Biblia inasema Mungu akaudhihirishwa katika mwili. Yaani sikiza ndugu zangu, ile wazo la kusema yule Yesu hakuwa Mungu halipo popote. Halipo. Mungu alisemaje msomaji? Hebu soma vizuri hapa.
Na Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Alidhihirishwa, manifestation of God in flesh. Yaani yule aliyekuwa anatembea barabara za Palestina, Nazareti, wapi? That was God in fullness.
Amina.
Haisemi less God. Hakuna mahali. Hii ninaeleza hii uone monogenes haina maana ya kuzaliwa. Maana ikishasema kuzaliwa inakuattach na muda. Monogenes ina uniqueness. Na uniqueness ya the Son of God, hoja kuangalia vizuri jioni, haiko kwenye kuanza kuishi. Maana yeye ni Alfa na nani? Na Omega. Hana mwanzo na wapi. Na akishakuwa na mwanzo hawezi kuwa Mungu. Na huyo aliyefanyika mwili pia anasema Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Amina.
Fullness of God was in Jesus Christ.
Amen.
Monogenes. Jioni ndio tutaona Bwana atatufondolea pazia, uone Biblia inavyoeleza. Kwa hiyo upekee, mwana pekee ni nini? Nimeiacha hiyo Uwe mwana kwangu na mimi niwe baba, kwa sababu watu wanafikiri hiyo lugha imeanza mjamzito Mariamu, wala ile ni title. Unaposikia sasa MUNGU MWANA, ni title iliyokuwepo kabla ya mbingu kuumbwa na dunia. Sio baada ya Mariamu kuwa mjamzito, na Mariamu hajampa mwili ng'o. Mwili uliniwekea tayari. Monogenes yake ndio tunakwenda kuangalia the uniqueness of the Son of God. Sonship yake ni ipi ambayo watu wanaifanya baba huyu na mtoto huyu na hii, kisha anasema lesser God, na hayo mafungu ndio yanatembea. Ndio maana leo tuko kwenye monogenes alone, a kind, one of a kind. Takuja kuangalia one of a kind, yaani huyu mwana ni yule wa aina hii. Njoeni mchana.
Amina.
Tusimame tuweze kuomba. Asante Mungu wetu, tunakushukuru kupatia nafasi ya kusikiliza siri za umilele ulizopendelea dunia kuzichunguza na kutafakari. Ndio maana ukaziandika, maana ulijua ndio msaada na wokovu wetu. Tunashukuru katika hii hali ya kupapasa na kuona kwa mfano wa kioo, bado unauisha imani, tumaini na upendo kwa watoto wako. Tubariki kwa tafakari hii unapotuongoza kujifunza pia mapenzi yako kwa vipindi vinavyofuata, ili tukajue uhusiano pekee uliokuwa nao na mwanao kabla ya ulimwengu kuwako. Asante kwa mapenzi haya kuwa wazi na kutupatia fursa ya kutafakari katika jina la Yesu Kristo, amina.